Lakini sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, ambao ndio wasimamizi wa hivi vyama vya ushirika Tanzania, tumekuwa tukisisitiza kwamba vyama hivi kwa sababu vyenyewe viko kwa lengo la kiuchumi, vile vile ni vyema wakawa ni mojawapo ya kutembelea hizi mbuga zetu za wanyama. Na kwa kuwa Morogoro tunayo hii mbuga yetu ya Mikumi, tumeona kipindi hiki ambapo maadhimisho yanafanyika, Watanzania hawa kupitia vyama vyao vya ushirika waweze kuja kutembelea mbuga hii, kwa sababu tunajua siku hizi watoto wetu wengi wanazaliwa mijini. Kwa hiyo unakuta hawajui wanyama, wanaona tu kwenye vitabu na kwenye TV na vile vile kwenye picha. Lakini sasa wazazi wao kama hawa wakija huku, inakuwa ni vizuri wao kuweza kuelewa umuhimu wa mbuga yetu ya Mikumi, na hili hata baada ya haya maadhimisho waweze kuleta watoto wao na hata familia zao kuja kwenye mbuga yetu ya wanyama.
Naitwa afisa mwandamizi Happiness Kiemi, nasimamia kitengo cha utalii katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Leo ni siku nzuri ambayo tumefurahi kupata wageni wengi. Wageni hawa wametoka katika vikao vyao walivyokuwa wanavifanya katika mkoa wa Morogoro, lakini ni wageni ambao wametoka Tanzania nzima, kwa maana ya ni vyama vya ushirika ambao viko katika maeneo yote ya Tanzania, lakini wao wametoka katika mikoa 18. Kwa hiyo ni wageni wengi ambao pia watakuwa ni mabalozi wazuri wa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Tumefurahishwa kwa sababu ni kuna watu wengine wanakuwa wana mtazamo kwamba wageni kutembelea katika mbuga za wanyama ni wageni wa kutoka nje, lakini hawa wamekuwa mfano na ni mfano mzuri kwa sababu wao ni Watanzania na wamehamasika kutembelea katika hifadhi hii. Kwa hiyo tunaamini watakuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Wamepita maeneo mengi na wamefurahishwa na huduma nzuri ambazo zinatolewa katika hifadhi yetu, lakini pia wameona vivutio vingi vya hifadhi hii. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii tunawahamasisha Watanzania na watu wote ambao katika nchi yetu kuhamasika na kutembelea katika hifadhi ya taifa ambao zipo karibu nazo, lakini pia katika mahususi Hifadhi ya Taifa Mikumi ili waweze kujionea vitu vingi vya kuvutia, lakini waweze kupata huduma nzuri na kuwa mabalozi wazuri wa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Hifadhi hii ina vivutio vingi. Toka unapoingia katika hifadhi hii unapata kuona uoto wa asili jinsi ulivyo, nyasi fupi, nyasi ndefu, mimea ambavyo jinsi imejipanga ni kivutio kikubwa kimojawapo katika hifadhi hii. Lakini pia hifadhi hii imezungukwa na safu za milima mbalimbali. Hiko pia ni kivutio. Wageni pia wanaweza kupata fursa ya kutembea katika milima hii. Sisi hapa tuna bidhaa mbalimbali za utalii, mojawapo ikiwa ni utalii wa kutembea kwa miguu. Kwa hiyo mgeni akifika anapata nafasi ya kuona wanyama wengi ambao anakuwa karibu nao zaidi. Lakini pia tunao wanyama wa aina mbalimbali, wakubwa, wadogo, ambao wapo kwenye makundi makubwa makubwa. Kwa hiyo wanyama hawa ukipita katika maeneo yetu utapata nafasi ya kuona vivutio vingi. Katika ile wanyama wakubwa watano katika hifadhi hii wapo wanne. Mgeni akifika hapa atapata nafasi ya kuona simba, atapata nafasi ya kuona tembo, kuona wanyama jamii ya nyati, lakini pia chui. Mbali na hao kuna wanyama wengine wengi. Kwa hiyo tuna vitu mbalimbali au shughuli za utalii ambazo mgeni anaweza kuzifanya. Mojawapo kutembea kwa miguu katika vivutio vyetu, kufanya utalii wa mchana katika maeneo mbalimbali akiwa ndani ya gari, lakini pia kufanya utalii wa usiku akiwa kwenye gari yake. Kwa hiyo vile wale wanyama ambao hapati nafasi ya kuwaona mchana, atapata nafasi ya kuona nyakati za usiku. Lakini tuna maeneo ya mikutano. Kwa mgeni anaweza akakaa akafanya mikutano yake na baadaye akapata nafasi ya kutembelea vivutio vyetu. Lakini pia tuna malazi mazuri ambayo mgeni atapata nafasi ya kulala akiwa katika eneo hili na kupata huduma nzuri ambazo anastahili kuzipata. Lakini pia tunaboresha maeneo ya michezo. Tunatamani pia tupate makundi makubwa makubwa kama haya. Make hawa ni wageni zaidi ya 200. Tukipata gari namna hii wengi, basi wataongeza pia uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tumeamua kufungua pia utalii wa michezo. Sasa hivi tuko katika hatua mbalimbali za ukamilishaji wa viwanja hivi vya basket, mpira wa miguu na mpira wa mikono. Tunaamini itawafanya Watanzania wengi na wageni wengine kuvutika kutembelea hifadhi hii. Hifadhi hii ni rahisi kufikika na bei yake ni nafuu. Kiingilio ni shilingi 5,000 kwa Mtanzania, lakini kwa mgeni wa nje ni dola 30. Unaweza kupata nafasi ya kuona dola 30 ni kama 70,000, lakini Mtanzania tumeweka bei hii ili iweze kuwahamasisha na kuweza kutembelea hifadhi hii. Kwa hiyo tuondoe mtazamo wa kwamba maeneo haya lazima uwe na pesa nyingi uweze kutembea. Hata Mtanzania wa kawaida akiamua, akihamasika, anaweza kutembea katika hifadhi yetu. Lakini pia tunawahamasisha chuo, vyuo mbalimbali ambavyo vipo Tanzania, shule mbalimbali na wazazi kuleta watoto wao ili tujenge tabia Ya Watanzania kuwa na utamaduni wa kutembelea hifadhi.